Shalom shalom, mpendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo, kama uko Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam na mataifa mbalimbali ambao mnatufuatilia kwa njia ya television au njia ya mtandao wa WhatsApp au njia ya mtandao wote ule, YouTube na mitandao ya Facebook, mitandao yote ya kijamii. What God can do, no man can do. My name is Dr. Peter Nyaga, mtume na nabii wa urejesho, Dr. Peter Nyaga kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania, ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Ninakukaribisha kuangalia matukio mbalimbali ambao kanisa la RGC Miracle Center tunasherehekea miaka 14. Miaka 14 ni umri wa mtu. Miaka 14 miaka mingi kabisa. Miaka 14 tumekuwa tukifanya kazi nzuri ya Mungu. Tumepita milima na mabonde, tumefukuzwa hapa na pale, tumenenwa, tumetukanwa, tumesurubishwa lakini hatukuisha. Tumepata maajali lakini hatukukufa na ajali. Tumepata majanga mengi wakati wa corona lakini hatukufa. Nimefungwa mpaka gerezani. Nikikwambia mambo ambayo nimepitia Tanzania utashangaa. Mimi nimepigana sana iji, nimepiga mikutano mikubwa. Nakumbuka nilihubiri mkutano mmoja mkubwa Mbeya, na hivyo nikawekewa sumu, nikapoteza sauti siku 40. Sijui kama una habari hiyo. Nikawekewa sumu. Mimi hapa nikakula sumu, lakini imeandikwa sumu haitakuua, kwa hivyo sikufa. Andiko lile likatimia, sumu kabisa ikabroke mapafu, nikawa siwezi kuongea. Nikaenda Muhimbili, wakaanza kuifras 40 days sikuongea. Yesu akaniponya. Huyu ni Yesu Kristo ninayemsherehekea miaka 14 ya urejesho Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Mimi ndiye yule ambaye nilipata ajali. Just imagine, nilipata ajali kwa gari yangu, naenda redioni, ni gari hizi kasimama mbele, na hivyo nikapata ajali baya, ambao ajali hiyo shetani alikuwa anatafuta ulimi. Nilikuwa na mkutano Kibaha, na hivyo kesho ilikuwa ni mkutano. Kwa hivyo shetani akasababisha ajali ile, nikafunjika ulimi, sio mguu, sio kiuno, sio mkono. Hii ni ajali ambayo sijui kama kuna mtu mwingine ashaipata ajali kama hii. Mimi nilipata ajali ya kuvunjika ulimi tu. Yaani ulimi huu ulikatika katikati, alafu hiki hapa kikatekana na meno, alafu ulimi ukapasuka, ukasonwa mara 12. Ulimi news. Hebu just imagine ukijing'ata unasikiaje? Sasa mimi ulimi umepasuka. Maumivu yako naijua. Maumivu ni makali sana kuliko ya kutahiriwa. Yaani maumivu ya ulimi ni mabaya kuliko yoyote. Nilikuwa nasemanga zamani maumivu ya kutahiriwa. Unajua wale wanatahiriwa saizi wanatahiriwa kwa ndawa kwa kudungwa sindano. Wale tulitahiriwa zamani, unatahiriwa kwa kupigwa maji ya baridi asubuhi tu na kisu kinanolewa kwa jiwe, alafu unatahiriwa. Nilikuwa najua hiyo ndio maumivu makali katika maisha yangu. Ila haya maumivu ya ajali ya ulimi ilikuwa usiseme, kwa sababu kula huwezi kula. Inapindi sasa chakula kinawekwa kwa grenda ile ya juice, alafu unachukua ile straw ya kuvuta juice, alafu unaweka kwa ulimi ndani, alafu unafuta. Maisha inaenda. Lakini mimi ndio naongea na ulimi. Mimi ndio huyo huyo Yesu aliniponya. Huyu ndio Yesu Kristo mtenda miujiza. Mimi ndio niliandikiwa nina corona. Hey. Mimi ndio mitandao ya kijamii walisema nimekufa na nimezikwa na serikali. Mimi hapa mitandao yote ikaandika amekufa na amezikwa. Wakati ulikuwa ni wakati mbaya. Marafiki zangu niliowapenda walikuwa wameondoka. My God, watumishi wenzangu waliondoka kipindi hicho. Na mimi nikaandikiwa nimekufa na serikali imenizika. Lakini ndio mimi niko hapa. Mimi ndio nilikuwa koma siku 8. Mimi ndio Yesu alinisukua akanipeleka mbinguni na nikarudi. Hey. Huyu ndio Yesu namhubiri. Na tarehe 6 mwezi wa 12 nina tamasha la shukurani, tamasha la kusherehekea miaka 14 ya ushindi. Mimi nimeona ushindi. Nimepigwa nikapigika, nimepikwa nikapikika, nimechomwa kwa moto nikawa dhahabu. Ndiyo maana niko hapa. Sijui unanifikiriaje wewe, lakini mimi najua Yesu anakupenda. God bless you. Sasa RGC Miracle Center kama kawaida zetu, tunapokuwa tunafanya sherehe, kwanza tunakula na kunywa. Hii sherehe ya mwaka huu sio kula na kunywa tu, tutatoa misaada kwa watu wasiojiweza.
Hatuwezi kuendelea kula tu na kula tu na kula tu wakati kuna watu wanajaa. Tutakujua mkono wetu na kugaia chakula walemavu, wajane. Najua Mungu ni mwaminifu. Unaweza changia tukio hili. Tukio hili linagharimu hela nyingi sana, unaweza kuchangia, lakini pia tunataka mchango wako kukarabati jengo la ibada. Panda mbegu kwa ajili ya huduma hii. Miaka 14 Tanzania, niko Tabata ile ile. Ningekuwa mtu mbaya, kuna wahubiri wanakaa eneo moja siku tatu wanaondoka na wanakimbia. Mimi nimekaa Tabata miaka 14, nimeona maajabu na Mungu amenisaidia. Mungu aliyenisaidia akusaidie. Jiunge pamoja na mimi kusaidia yatima. Jiunge pamoja na mimi kusaidia wajane. Jiunge pamoja na mimi kula pamoja na wao. Jiunge pamoja na mimi kusaidia maisha yao. Unaweza ukachangia kwa namba hii hapa. Tuma sadaka yako kidogo na Mungu atakubariki. Tuangalie matukio unapochangia. Mungu aliyenitoa gerezani nikiwa nimefungwa miezi 6 kwa ajili ya kanisa. Mwaka 2010 mwezi wa 7 wa tarehe 2 nilifungwa gereza la Segerea miezi 6. Mungu kupitia Yesu Kristo akanitoa siku ya 5. Kama vile alitoa mitume wengine gerezani, ndivyo nilivyotoka. Na hivyo mimi ni mshuhuda wa injili ya kweli, ni mshuhuda wa Yesu ni mponyaji na Yesu anatenda. Mpendwa mtazamaji, ukitazama video hii, sambaza kwa wenzako ili nao wafurahie kama wewe.